Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi lkarim wa baad. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu chengine, kipindi pendwa katika vipindi vinavyoiangazia haji katika mambo yake, na hasa tukiangalia hija kama hija yenyewe kimatendo, hija kama hija katika nadharia yake, lakini na hija kama hija katika mafunzo ambayo tunayapata katika hija, lakini na hija kama hija katika mambo ambayo yanayotarajiwa kumtengeneza mtu baada ya hija, au kutokana na hali zinazofanyika hija akatengenezeka mtu akawa ni mtu wa namna gani katika mustakbali. Hayo ndio ambayo tutakuwa tunayangalia, na ili ije tuthibitishe kweli Allah alisema kweli, jamani, watu mnaokuja Maka pale nendeni Maka, lakini akasema Allah liyashhadu manafia lahum, watu waende wakashuhudie manufaa, manufaa katika upana wake na katika urefu wake. Sasa leo hii tutazungumzia katika masala ya hija na mazingatio yake. Pia ndani yake kuna faida, kuna faida za kiuchumi katika swala zima la hija. Kuna masala ya kiuchumi kama tulivyosema kwamba mwanadamu vile vile masala ya kiuchumi kwake yeye vile anahitajika vile masala ya kiuchumi, na hija vile vile pamoja na mengine yote ya kijamii, ya kitabia, ya kiibada, ya kiitikadi na kadhalika, lakini vile vile kiuchumi vile vile hija inatengeneza uchumi mkubwa tu, na uchumi wenye kueleweka na wenye maana, Sasa tunataka tuangalie, mashekhe ataanza kutuambia kuna vitu kama vitatu vitakuwa vinaangaziwa hapa. Mashekhe kila mmoja atazungumza kadri atakavyojaliwa, sababu kuna ile athari ya hija katika uchumi wa mahali. Nikisema uchumi mahali ni uchumi ambao mfano Saudi Arabia ndio inafanyika pale, inafanyika pale. Kwa hiyo kuna uchumi wa pale, achilia mbali uchumi wa wengine katika hija, sababu ni mkusanyiko pale. Mtu unaweza ukaja pale ukaleta kitu ukapata pesa, na ukachukua kitu ukaondoka nacho ukapata pesa, ndio uchumi wenyewe. Lakini kuna yule ambaye anaweza kuwa na athari kubwa zaidi katika kufaidika na uchumi ule. Huu ni uchumi wa mahali wa mahala pale. Sasa tunaangalia hija na faida zake kwamba ina athari vipi katika kutoa zile cheche zake zile na kuacha cheche zake katika kiuchumi kwa pale Saudi Arabia. Lakini na vile vile ni jinsi gani hija na shughuli nzima ya hija kuonyesha swala zima la ile kuondoa ile batwala, wanasema make batwala ni ile kutokuwa na kazi. Lakini ukiangalia hija ni kwamba inapoteza kitu hichi, ni kwamba watu wengi sana ile kuwa au aidi amila wengi sana wanapata vibarua vikubwa, vya kati na vidogo. Kwa hiyo msimu wa hija vile Allah amekusudia kitu cha namna hiyo, na tunaangalia watu wanakuwa namna hiyo. Lakini vile vile hija kwa sababu ni kupokea wageni, kuna matumizi vile vile, kuna infaki istihlaki, kuna matumizi inabidi yatoke ili kukidhi haja za mahitajio ya hawa watu ambao walioko pale. Kwa hiyo yote ni masuala ya kiuchumi na yote ambayo yanakuwa katika hija yanatokea. Nadhani mashekhe hapa mtakuwa na nafasi ya kueleza nalo hili lijulikane na mfano wake. Ni hapa uwanja ni wenu inshallah. Sheikh Twaha, uwanja ni wako hivi sasa wa kueleza watu jambo kama hili inshallah.
Nashukuru kwa kupata fursa hii adhim na pia adim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, ndugu watazamaji, ni kweli kabisa pamoja na ufinyu wa muda, lakini hija kwa mfumo wake ilivyo inaboresha uchumi wa watu wa nyanja zote, watu wa nyanja zote. Tuangalie aya hizi chache kwa mistari yake. Kwanza ni Allah aliposema laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Wanakubaliana mufassirina wote kwamba Allah anasema hakuna ubaya wowote kwenu mkiwa mnatekeleza hija na ikawa ni fursa ya ziada kwenu kutafuta fadlan min rabbikum. Na fadlan min rabbikum ni kutafuta ziada ya riziki kwa njia za biashara. Pia Tuliwahi kugusia, lakini sasa ndio muda wake, kauli ya Allah aliposema jaala Allahu alkaabata albaita alharama qiyaman linnasi. Allah ameijalia ile Alkaaba ambaye ni nyumba tukufu, ameijalia Alkaaba, dhati ya Alkaaba. Wewe unaona kijengo cha mraba kile muraba, lakini ile ndiyo Alkaaba. Sasa Allah kaijalia ile qiyaman linnas, yani inasimamia maisha ya watu. Watu wanaishi, wanaoa, wanazaa, wanasafiri, wanatajirika kupitia uwepo wa Alkaaba. Lakini pia Mwenyezi Mungu amewaambia Makuraishi wa zama hizo na watu wa zama hizi kwamba hawaoni Mwenyezi Mungu alivyowajalia ile Makka yenye amani, wayutakhatafu nnasu min haulihim, watu huko nje ya Makka wanalalama, maisha yako ovyo, hakuna utulivu, hakuna mshikamano. Lakini nyinyi hapa Makka kwa taufiki ya Allah mko tulivu, mnaendesha mambo yenu. Kwa msingi huu tukiangalia upande wa kiuchumi, toka enzi hizo ibada ya hija ikijulikana inafanyika katika ayami almausimia, siku za misimu, na moja ya misimu ni ibada ya hija. Kwa sasa nchi ambayo ni mwenyeji wa mahali wa pale inapofanyika ibada hii ni serikali ya Saudi Arabia. Hapana shaka inalazimika kutumia fedha nyingi ili kuandaa miundombinu ya kiujenzi wa nchi, miundombinu ya kiusalama, miundombinu ya utoaji huduma, miundombinu ya wapi watu watafikia katika mashairi almuqaddasa. Vitu hivi vyote zinatumika fedha. Kwa nini Saudia inafanya hivi? Ili kuhakikisha kwamba hija inafanyika vizuri. Sasa huyu mwandaaji anapotumia pesa kununua vifaa ili kuboresha miundombinu, tayari ni swala mtambuka. Huko anakonunua nako uchumi unaboreka. Chimbuko lake ni hii Ilkaaba. Na yeye si rahisi kwamba kama alinunua sementi mfuko riale 10 na yeye atatoza riale 10, atatoza 10 na kitu, na yeye pia atapata faida kwa yale maandalizi aliyoyafanya ili aingize katika uchumi. Sasa kwa mantiki hiyo, anaboresha barabara, anaboresha mifumo ya umeme, anaboresha mifumo ya maji, anaboresha mifumo ya ulinzi na usalama, anaboresha mifumo ya mahitaji ambayo wanadamu watayataka, ile ya msingi mpaka zawadi ambazo watarudi nazo makwao. Vitu vyote hivi anapoviuza, na kwa vyovyote ni kwa faida. Watu hawa wanaoingia ambao si chini ya milioni 3-4, hakuna mtu hata mmoja ambaye anakuja na vyake anatumia hanunui kitu pale. Mamilioni haya yote ya watu, na kuna mchache wa uwezo na kuna wengine wananunua mpaka vitu vikubwa, mitambo na kadhalika. Kwa hiyo ni soko la muda mfupi, lakini tunaamini huwatajirisha wengine kwa mwaka mzima. Mtu kwa msimu wa hija ukishamalizika pale, tayari ana uhakika wa chakula chake cha mwaka mzima. Kwa hivyo mwenyeji anafaidika sana na ujio wa watu wengi katika msimu wa hija, mbali ya kuwa wageni wanatoka katika nchi na mataifa mbalimbali, huko kwao nako uchumi unaboreka kwa tozo kama nilivyogusia za visa na za pasipoti, tozo mbalimbali katika uendeaji wa chanjo, si vitu gani. Yani kwa kifupi, sema kwa ujumla wala haraj kwamba Ilkaaba inalisha watu wote duniani, na kulisha huko kuna maanisha uchumi unaboreka. Ukiingia nchini kwako hapa, basi unaingia ukiwa tayari, unaingia kama na zawadi, ni kama zile ambazo zinachukuliwa tozo, basi kwa njia ya tozo. Hakuna, basi tayari nchi kwa kukutengezea wewe hati ya kusafiria na kadhalika na kadhalika, au pengine na wewe ulibeba zawadi au bidhaa hafifu ukaenda nazo huko. Uchumi wa kila mmoja wetu unaguswa na namna ya ibada ya hija inavyotekelezeka biduni istithna. Sasa unafanyaje biashara? Tumesema sio lazima ufanye biashara ufungue duka kule kwa muda huu, lakini ziko biashara nyingine kubwa, unapata fursa ya kukutana na wenzako mbalimbali. Ukitaka pengine wafanya biashara kutoka Marekani, unaweza kuwapata kwa njia ya kwenda hija tu. Wa nchi yoyote duniani unaweza kuwakuta pale, ukajua namna gani ya kuendeleza mahusiano hayo ya kibiashara baada ya kumalizika msimu wa hija. Kwa hivyo hija, uchumi unaboreka wa kila nchi. Nimalizie kusema Muislamu, moja ya vitu ambavyo vinasisitizwa, ajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba uchumi wake ni wa halali. Sasa uchumi wa halali kama ni biashara, si ya magendo, ina leseni, tozo au ushuru au ada mbalimbali za serikali. Serikali inapata madukhuli yake kupitia biashara yako. Kama kilimo hivyo hivyo kupitia kilimo chako. Lakini pia moja ya majukumu ya serikali kuhakikisha inatengeneza ajira. Na wewe kama biashara zako kubwa utakuwa umeajiri watu hata watatu, wanne, watano. Kama kilimo chako kikubwa hivyo hivyo. Kwa ujumla hija hakuna ambaye isiyomgusa kwa manufaa. Kwa hivyo Allah amesema wahudhurie manufaa ni makubwa, dunia nzima inanufaika na ibada ya hija.
Hija inanufaisha watu wote pale inapofanyika hija Saudia tuseme hivi sasa, lakini na dunia nzima inafaidika. Tutume muda huu mfupi wa kuwa katika mapumziko mafupi ili tukijiandaa na kuendelea na kipindi chetu tulicho nacho hivi sasa. Naam, karibuni tena watazamaji wetu wa TV Afrika Swahili katika mazungumzo haya hija na faida zake na mambo yake mengi sana mazuri mazuri. Na katika haya hivi sasa tupo tunajaribu kuangalia, mashekhe wanaangalia katika swala zima la kiuchumi jinsi gani hija ile inavyonyanyua watu kiuchumi, sawasawa nchi husika mahala inapofanyika hija, sawasawa nchi mbalimbali, sawasawa katika mustawa wa nchi au mustawa au kiwango cha mtu mmoja mmoja, kiwango cha mashirika na kadhalika. Wote hawa wanafaidika kiuchumi kwa kupitia hija. Haya ndio yanayozungumzwa, lakini vile vile tumesema kwamba na mashekhe wamezungumza vile vile kwamba swala zima la kupata nguvu kazi na inakuwa inashughulika na inapata kipato chake halali, vile vile ni swala ambalo nalo katika hija kiuchumi linazungumzwa na ni mchango mkubwa sana. Lakini matumizi yanayotumiwa vile vile yanayotolewa na serikali inayohusika pale nchi ambayo ni mwenyeji, vile vile ni masala yote vya kiuchumi, kwa sababu umetoa, wakati unatoa ulimpa mwingine na mwingine alichukua kwa mwingine na kadhalika, lakini vile vile na wewe umetoa na wewe utakuja kupata. Kwa hiyo neema imeendelea. Sheikh ameeleza vizuri zaidi, lakini bado Sheikh Ibrahim nafasi tunayo ya uwanja huu, ni uwanja uko huru wa kueleza tu hali ya kiuchumi ili kuonyesha ule kwamba Uislamu jinsi ulivyojengeka Uislamu katika nguzo zake, umeangalia mambo yote yanayomhusu mwanadamu, basi mwanadamu amepata ama ameelekezwa nini cha kufanya katika jambo hilo. Sheikh, tafadhali Sheikh Ibrahim Ghulam Tur.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Kwa kweli ni mshukuru sana Sheikh wangu Sheikh Taha namna ambavyo amelizungumzia na hasa katika kutilia mkazo na eneo lile ambalo linafanyika ibada hii ya hija. Lakini suala la kiuchumi kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelezea kwamba laisa alaikum junahu amtabtaghu fadla min rabbikum, hakuna ubaya kwamba wakati wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, pamoja na kwamba unakusudia kutekeleza ibada ya hija, huku ukaondoka na vitu vyako ambavyo utavifanyia nini, utavifanyia biashara, au unapotoka kule ukatoka na vitu ambavyo utakuja kuvifanyia biashara baada ya kukamilisha ibada yako ya hija. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwamba ni mwanya huu umetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa watu kutekeleza ibada hii, lakini wakati wa kutekeleza ibada hii vile vile kuangalia maslahi yao ya kidunia kwa masuala ya kiuchumi. Lakini kama tulivyozungumza huko nyuma, Sheikh amegusia kidogo kuhusiana kwamba nchi pengine ambazo si nchi mwalika ambayo ni Saudi Arabia, hizi nchi ambazo ni alikwa nazo utakuja kukuta kwamba hija inachangia katika nchi hizo, kama Sheikh alizungumzia masuala pengine masuala ya pasipoti na vitu vya namna kama hiyo, lakini huyu haji anahitaji kufanya maandalizi. Maandalizi yake anayoyafanya huyu tokea huko anakotoka, akitoka nyumbani kwake, bila shaka atapanda chombo cha usafiri. Anapopanda chombo cha usafiri, anapolipia analipa pamoja na tozo ambayo inatakikana kwamba ifike katika mfuko mkuu wa nini, wa serikali. Lakini anapofika uwanja wa ndege kuna vitu ambavyo kwamba vinahitajika, ni hivyo hivyo. Anapopata ruhusa ya kufanya nini sasa, ya kutoka, kuna vitu hivyo ambavyo kwamba anafanya nini, vinahitajika kwamba kuna sehemu ya vitu ya tozo zinafanya nini, zinapatikana. Lakini si hivyo tu, wakati mwingi, wakati anapopanda chombo kusafiri kwenda kule, sawa, ikiwa amepanda kutoka chombo cha au chombo cha nchi hiyo, hata kama ni cha nchi nyingine, bado kutakuwa na faida ambayo ndani yake itapatikana kwa chombo hicho kinachokuja kutozwa kodi ambayo itaingia katika nini, katika mfuko wa serikali. Sasa yote haya ni maeneo ambayo yanachangia kukuza uchumi katika maeneo mbalimbali ibada hii ya hija. Lakini vile vile kuna eneo lingine ambalo kwamba ni eneo ambalo kwamba kiasi fulani kidogo tunasema kwamba limejificha la kiuchumi. Ibada ya hija inahitaji kwamba mtu awe na uwezo, na uwezo huu huwezi ukautoa kwenye eneo la nini, la kiuchumi. Sasa ili mtu aweze kutekeleza ibada hii, inampasa kwamba afanye kazi kwa bidii na jitihada ili afike mahala awe na ule uwezo utakaomwezesha kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo inakuwa kwamba iwapo kwamba watu, kwa mfano tuseme kwamba Waislamu wa Tanzania wakafahamu kwamba hija ni nguzo ambayo inapaswa kwamba kila Muislamu apate uwezo wa kuweza kuitekeleza, ni nguzo. Iwapo kwamba hajaitekeleza mtu bado hajakamilisha nguzo tano, atapata udhuru tu kwa sababu uwezo huo hakuufikia. Lakini iwapo kwamba atazembea, atatiwa hatiani kwa sababu kwa nini amezembea asipate nini, asipate uwezo huo. Kwa hiyo iwapo kwamba Waislamu watafahamu umuhimu huo, ina maana kwamba watalazimika Waislamu hao kufanya kazi kwa bidii, kutuzungeza jitihada, kutafuta kipato na kuhakikisha kwamba huko kufanya kwao kazi kwa bidii wanatafuta kipato ambacho ni halali. Tukumbuke kwamba huku nyuma Makuraishi ambao walikuwa katika dini ya kishirikina, lakini bado ilipobomoka Alkaaba na wakataka kuijenga Alkaaba, walifika mahala ambapo ile Alkaaba ikajengwa sehemu na sehemu nyingine ikaachwa, kwa sababu wameshindwa kupata mali ya halali ambayo itawawezesha kujenga. Unapoizunguka Alkaaba pamoja na nguzo zake nne zile, lakini utakuta kwamba kuna kieneo kimepitishwa nini, kimepitishwa mzunguko fulani, na unaonyeshwa kwamba hapa hutakikani ukatishe hapa, lakini unatakikana upite nyuma yake. Kwa nini eneo hili? Eneo hili ni Makuraishi walipojenga walikusanya mali zao ambazo ni za halali ili waweze kujenga, wakafika mahala mali hizo hazikutosheleza. Mali hizo zilizokuwa hazikutosheleza, wakalazimika kujenga mpaka eneo hili, wasimalizie eneo hili, ikabakia Alkaaba katika eneo hilo. Sasa huyu ambaye anataka kutekeleza ibada ya hija anapaswa kwamba ahakikishe kwamba ili aitekeleze ibada yake ipasavyo na iwe ni ibada inayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imfikishe katika lengo alilolikusudia, arudi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Inampasa mtu huyu Ahiji kwa kutumia pesa, mali ambayo ni halali. Sasa mali hii ambayo ni halali itamfanya mtu huyu ahakikishe wakati wa kufanya kwake kazi hachukui rushwa, haibi, hafanyi ujanja, hafanyi kazi kwa uzembe akachukua haki ambayo hastahiki. Sasa iwapo kwamba utapata watu ambao ni wafanyakazi katika nchi yako, au ni wafanyakazi katika kiwanda chako, au ni wafanyakazi katika taasisi yako, wanafanya kazi kwa uaminifu wa namna hii, bila shaka watu hawa watajenga uchumi wao, lakini na watajenga uchumi wa watu wengine. Ni eneo ambalo kwamba ni muhimu sana kuliangalia, ambalo pengine tunaweza kikawaida usilione kwa haraka, lakini inapaswa kwamba lionekane kwamba lau kama nchi zingetambua umuhimu wa ibada ya hija na mafunzo yanayopatikana ndani yake, basi ingewalazimisha watu kutoa elimu na kujuza umuhimu wa ibada ya hija ili kuimarisha chumi zao, kwa sababu yanapopatikana haya ni uchumi wa nchi yoyote yule, uchumi wa taasisi yoyote ile, uchumi wa mtu yoyote yule. Kila mtu atakuwa anaishi katika mazingira ambayo hana wasiwasi na mali yake, kwa sababu anajua kwamba hakuna anayefikiria kumdhulumu. Lakini kinyume chake, iwapo kwamba watu hawana azma na dhamira za namna kama hiyo, watafanya kazi, lakini huku anafanya kazi anafikiria tu mujaradi kwamba ajenge, mujaradi kwamba afanye lile. Sawa, amepata fedha hiyo kwa njia iliyokuwa halali, au akipata kwa njia isiyokuwa halali, bado yeye atafikiria hilo. Lakini mtu ambaye amejengeka na hima hii ya hija, basi hatofanya vitu vya aina yote hivyo, isipokuwa ni vitu ambavyo kwamba ni vitu vilivyokuwa halali, na kwa msingi huo ataimarisha uchumi na kuhakikisha kwamba hatii dosari katika yale ambayo yanayomwajibikia. Kwa hiyo hija ina mchango mkubwa mno sana katika eneo hili la kiuchumi. Ni sawa kwa mtu mmoja mmoja kwa kumuhimiza kufanya kazi ili aweze kupata kipato, kwa sababu bila kupata kipato hutoweza kwenda hija. Na hapa tu leo hii inafika mahala ambapo kwamba mimi nasema kwamba mara ya kwanza kwenda kuhiji nimefanya nini? Nimesaidiwa, lakini sikuomba. Kuna watu ambao siku zote wanafikiria kwamba vile vile atoke mtu afanye nini, apatie ili uweze kwenda kuhiji. Lakini inatakikana kwamba je, wewe umefanya bidii na jitihada gani kuhakikisha kwamba siku miongoni mwa siku za uhai wako unapata fedha za kuwezesha kutekeleza ibada ya hija. Nini kitakachokuwezesha? Ni kufanya kazi. Kwa nini? Fanya kazi kwa bidii. Kukaa ukacheza bao hakutokuwezesha wewe kufanya nini? Kuweza kwenda kuhiji. Kukaa ukavuta mirungi hakutokupa nafasi wewe ya kuweza kufanya nini? Kucheza bao. Kukaa ukapoteza ulevi hakutokuwezesha. Kitakachokuwezesha ni kujishughulisha, kujituma na kufika mahali kuhakikisha kwamba hata matumizi yako yanakuwa matumizi ya kiuchumi, si ya kiubadhirifu. Yote haya yatakufanya kwamba uwe na fursa ya kuweza kupata uwezo na kuwezesha kufanya kutekeleza ibada hii ya nini? Ibada hii ya hija. Kwa hiyo hija ukiangalia kwa kweli ina maeneo mengi sana ambayo yanagusia katika eneo hili la kiuchumi.
Bila shaka ndugu zangu watazamaji wa kipindi hichi, ni faida kubwa sana ambazo wengi wetu katika hali ya uhalisia kweli, wengi wetu tunaisoma hija, tunashuhudia watu wanakwenda hija na kadhalika, lakini mambo mengi sana ambayo bila shaka yalikusudiwa kabisa kwa ushahidi wa aya zinavyokwenda na uhalisia, yalikusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wayapate katika hija. Mashekhe wetu wamekuwa na mchango mkubwa sana na mchango mkubwa sana na kuhimiza. Na hasa angalieni jinsi gani mashekhe wanavyozungumza swala zima la uhalali, swala zima la mtu kujitahidi kuwa na chumo la uhalali. Nchi zinapiga kelele uhalali, uhalali na kadhalika, lakini hawa mashekhe hawa ni wachumi wakubwa sana, wanakutolea uhalali na faida zake kwa kupitia hija, na kwa mifano ilikuwa halisi. Wanakwambia kifikra tu, kimawazo, fikiria kwamba Kaaba ile jinsi ilivyojengwa pale, kuna sehemu fulani haikujengwa, yani lile jengo halikukamilika vizuri kwa sababu tu ya kwamba wale ambao waliofanya kujenga wakati ulipopata mafuriko na kadhalika, walishindwa kupata pesa za halali ili wakamilishe lile jengo. Hao watu nani? Mushirikina hao. Nao tayari ile hisia ya uhalali katika vitu muhimu imewapamba. Sasa wewe unayekwenda hija, sasa wewe vipi usiwe na uhalali wa kutafuta pato ambalo ni la kiuhalali ili niweze kufanya nini? Niweze kwenda Maka. Tuko pamoja? Hiyo ni point ambayo isikilizieni vizuri sana. Lakini wenye nchi, angalieni Uislamu. Kama kweli Uislamu watu walikuwa wako tayari kuufuata Uislamu hii inavyotakiwa Uislamu, tayari Uislamu ungetiliwa, ungepewa fursa hapa ya kuwaeleza watu, watu wangefundishwa uhalali na uzuri, tusingepata tabu sana katika nchi zetu, kwa sababu Uislamu tayari mfumo wa mafundisho wake, mfumo wa taratibu zake ni mfumo unapeleka kijamii vizuri, kitabia vizuri, kiuchumi wenyewe vizuri, mpaka ngazi ya chini kabisa, na itakuwa ipate uhalali ili mtu akapate kwenda kuhiji Maka. Sasa ni mchango mkubwa sana kama mafuhumu hii itakuwa imeingizwa. Tunaomba fursa wapatiwe mashehe, waeleze watu, waeleze umma, wawahimize kwamba umuhimu wa uhalali katika chumu zao, ili kwa sababu ya kutekeleza ibada kama hii. Sasa huo umuhimu wa kutekeleza wale wananchi na kadhalika ni faida kubwa sana inapatikana katika nchi na sehemu nyingine mbalimbali, viwanda na mfano wake, na katika jamii zetu na mitaa yetu. Ndugu zangu, nadhani mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumeweza kutoa haya yaliyotoka. Mashekhe wametoa kile walichokuwa nacho, na bado tunaamini wana hazina nyingi. Tutaendelea kuwatafuta na tunawakaribisha katika vipindi vingine waendelee kuja kutuelimisha na kuelimisha jamii yetu katika ujumla wake. Allah atuwafikishe. Aqulu ma tasmaun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.